Baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Who was he? He was Jesus himself. Hello? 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 Hello, unayefuatilia? Hello? Bwana akubarikie wewe. Amen. Hapa ni wazazi wanamtafuta mtoto. Nakumbuka imeandikwa walikwenda naye kwenye sikukuu. Baada ya siku wanarudi, wakatembea muda siku tatu, Yusufu na Maria. Hapa Yesu apata miaka kama 12 hivi katika namna ya kibinadamu. Sasa wanarudi nyumbani, wakatembea mwendo wa siku tatu, hawana habari ya mtoto. Wakafika sema, hey, yuko wapi? Yuko wapi? Hayupo. Ay, ay, ay. Wakaanza kumtafuta, jamani, mmemwona? Mmemwona? Wakarudi mpaka Yerusalemu, hekaluni, wakamsaka huku na huku. I say, hutampata mahali popote, utamkuta hekaluni. Utamsaka sokoni, utamkuta sokoni, maana huko sio nyumbani kwake, huko sio kwa, huko siko. Mtamkuta, mtamfuata kijiweni, hayuko kijiweni. Mtamfuata kwenye dini, hayuko huko, yuko nyumbani, yuko hekaluni. Haleluya! Nao tuone wakamkuta, wakamwona kule hekaluni, anasikiliza wakuu wa dini wale pale na anawahoji maswali, nao wakastaajabu sana. Maandiko wakastaajabu kwamba huyu dogo amepata hekima hii wapi? Lakini mstari wa 47, nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Ana elimu, ana ufahamu, anaelewa mambo. Wanakisha mbona kama ni umri wake wapata miaka tu 12, just 12 years by the way. How did this? Na walipomwona hao walishangaa sana. Yes. Na mama yake akamwambia, mwanangu, you Jesus, nawe wapata miaka 12, how, mbona umetutenda hivi? Mbona umetufanya namna hii? Tazama, baba yako na mimi mama yako tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Yani unajua kupoteza mtoto eh? Kapotea wapi huyu? Unahangaika na huku sasa ni mjini, pita mjini, uliza huku na huku. Tumepoteza mtoto. Yani tumepata huzuni kubwa sana. Let's now hear what Jesus replied them. Now, number 49. 49. Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hey. Mimi niko salama nyumbani. Halo. Kwa nini kunisaka wa baba na mama namna ile? Kwa nini kuumia? Kwa nini huzuni hiyo? Hey, hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? You people, house like this, temple like this, hekalu kama hili, nyumba kama hii. Sema oh, kanisa. Yes, yes, kanisa like this, jengo kama hili, ndio kama vile pale hekalu ni nyumba ya baba. So akawaambia wazazi, it's so good to look here and there, but don't you know? Maanake unapaswa kujua. Hamkujua ya kwamba mimi, maanake nyewe pia hata hamjajua mimi nalipaswa, ilinipasa kukaa, ilinipaswa kuwamo katika nyumba ya baba yangu. Iko nyumba, kuko nyumbani. Kwa hiyo ilinipasa mimi kukaa. Kwa maneno mengine, wazee wangu, mimi ninyi mtakuwa mjue ya kwamba mimi inanipasa, inanilazimu, ni lazima, inanipasa niwemo nyumbani. Hello? Inakupasa uwemo nyumbani.
Nasema inakupasa uwemo nyumbani. Nasema inakupasa uwemo nyumbani. Hapa ni mahali sahihi. Wangemkuta wapi? Kwenye kijiwe? Ba huko ugaibuko kwenye mitaa ya vijana, uhuni na mambo mengine? No. Wapi? Nyumbani, nyumbani, nyumbani. Katika hekalu, katika nyumba. Mimi ni mtoto wa nyumbani, nami nipaswa kukaa nyumbani. Wewe unakaa wapi? Uko wapi sahi? Yesu anatuonyesha kama walistaajabia majibu yake na maswali yake wale wakuu wa dini pale, ndivyo hawa baba na mama nao pia wanashangaa, unaongea nini? Yes, nyinyi hamkujua na mimi pia nawashangaa. Yaani wewe unapokuwa nje ni jambo la ajabu. Kwa nini bado hujaingia nyumbani? Kwa nini mpaka saizi unasuasua? Oh, dini yangu, dini yangu. Kwa nini? Na kushangaa. Ninyi wazazi mmeenda wapi? Ninyi basi itakuwa mfahamu ya kwamba mimi imenipasa kukaa humu. Kwa nini kunitafuta? Mimi sio kupotea, mimi ni wa nyumbani. Mtanikuta nyumbani. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu, unakaa wapi? Umo wapi? Saizi umo wapi? Uko wapi? Ni mambo ya kufikiri. Nyumbani hasa ni wapi? Angalia hapo alikuwa anatoka, washamaliza taratibu zote za ibada kwa desturi na taratibu za ibada kwa wakati wao ule. Sasa wanarudi nyumbani kwao. Yesu anawaambia nyumbani. Kwa hiyo walipomwambia twende nyumbani, mtoto akaambia, hey, wapi mama? Twende nyumbani. Ambia okay sawa. Mimi nenda nyumbani. Mimi nitabaki nyumbani. Wewe twende, ambia mimi nitabaki nyumbani. Wakafikiri mzaha wao, wakaenda wakijua wako pamoja naye. Yeye amekusudia kubaki nyumbani. Huko tunakoenda sio nyumbani. Nataka ukaa nyumbani. Amen, amen. Kule kwenye kibanda chetu ni sawa, lakini kuna nyumbani. Amen. Nyumba ya baba yangu ni nyumbani kwetu. Na nyumbani kwangu. Na mimi ndio mlisi wa hiyo nyumba bila shaka. Si ndio nyumbani kwa baba yangu? Ndio mlisi wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo hapo nyumbani siondoke nyumbani. Huko ni sawa nyumbani, lakini hapa ndio OG penyewe. Yaani hapa najisikia naongea na baba. Nasikia sauti ya baba. Maana nikiondoka hapa nikawa mbali na nyumba ya baba yangu, sitasikia sauti yake. Sitasikia maonyo yake na maelekezi yake. Nimekaa hapa nipate maelekezi namna ya kuishi, namna ya kukaa, namna ya kuenenda, namna ya kufanya kazi yake, namna ya kufanya, namna ya kutembea na baba, namna ya kuwa na ushirika na yeye, namna ya kushinda adui zangu, namna ya kushinda mapepo na majini. Nina kazi ya kufanya baadaye. Lazima nikae na baba anifundishe vizuri. Nikae hapa, kuna maadui wengi by the way. Baba nipe hekima, baba nipe maarifa ya namna ya kuishi kwenye hii dunia yenye matatizo. Kwa hiyo nyumbani kwa baba nikae nipate maonyo na maelekezo. Wewe unakaa wapi sasa? Umekimbilia kwenye mji wako. Kuko nyumbani. Kuko nyumbani zaidi nyumbani. Yesu anakuambia hapa ndio nyumbani kwa baba. Huko unaenda wapi? I'm here now to my father. Yes, I want you to know. Hii ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni baba yangu. By the way, sema oh, Mungu ana mtoto, sawa, nakaa nyumbani kwake. Mimi ni mtoto wa baba. Hii ni nyumba ya Mungu. Imenipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu. Sasa hiyo nyumba ya baba yake. Sasa ni anakaa nani mle? Hekalu kama nyumba ya baba yangu, nani anakaa huko? Mungu. Ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio mwenye nyumba hii. Na imeitwa nyumba ya Bwana. Hekalu la Bwana, nyumba ya Bwana, tuijenge nyumba ya Bwana, ni nyumba ya kwake.
Kwa mimi nakaa nyumbani kwa baba yangu. So God is my father. I want to introduce to you that Lord God is my father. Nami imenipasa kukaa katika nyumba ya baba. Je, haukujua hili nyie?